Mpenzi msikilizaji, hujambo tena. Katika kipindi hiki nacho ningependa tuweze kuangalia namna ya kuandika hotuba, namna ya kuandika hotuba ya kusisimua, namna ya kuandika hotuba ya kusisimua, namna ya kuandika hotuba ya kusisimua. Mpenzi, usisahau ya kwamba uandishi unahitaji viungo mbalimbali kama ilivyo chakula. Chakula kitamu lazima kiwe na viungo vyote ambavyo huwa vinahitajika ili kuweza kuleta ladha inayo tosheleza ama ladha inayopendeza katika kile chakula. Vile vile katika uandishi wa hotuba tunahitaji vipengele mbalimbali ili kuweza kuleta ladha tamu ama ladha nzuri tunapoandika ile hotuba ambayo utaweza kuhutubia watu ama hadhira mbalimbali ambao watakuwa wamekusikiliza. Msikilizaji, usisahau ya kwamba hadhira ni watu ambao wanakusikiliza na mandhari ni maeneo ambapo unaweza kutolea ile hotuba yako. Wewe ambaye anatoa hotuba unaitwa hatibu. Mimi ambaye natoa hotuba naitwa hatibu, na watu ambao natolea ile hotuba wanaitwa hadhira. Katika ngeli ya EZ, hadhira ambayo inakusikiliza. Ningependa tuangazie kwa haraka mtindo ambao huwa tunaweza kuzingatia hususani tunapoandika barua ama tunapoandika insha ama tunapoandika vifungu mbalimbali. Naweza kuwa pia ni ufahamu, waandishi wanarejelea mitindo mbalimbali. Katika uandishi wa hotuba, ningependa uelewe ya kwamba kuna mtindo ambao wanapenda sana kufuatilia ambao unaitwa watu wa mahima, watu wa mahima, watu wa mahima. Wa ya kwanza inarejelea wakati ambapo tukio lile lilitokea. Kwa hivyo lazima tuweze kujua ulikuwa wakati gani, ulikuwa wakati gani. Alafu tu inarejelea tukio. Tukio lile lilitokea wakati gani? Lilikuwa tukio gani? Weza kutambua tukio katika lile swali ambalo utakuwa umepewa. Pia wa ni wahusika, wahusika. Chagua wahusika wako upendavyo kulingana na swali ambalo umepewa. Chagua wahusika ambao unapenda na wahusika ambao wanaleta maana katika uandishi wako. Ama ni mandhari, mandhari ni maeneo. Lile tukio lilitokea maeneo gani? Lile tukio lilitokea maeneo gani ama sehemu gani? Sehemu gani? Hii ni hisia. Hisia. Unapowahutubia watu, hisia ni zipi ambazo zinakuja katika akili zao? Akilini mwao, hisia zipi? Ni hisia ya furaha, ni hisia ya huzuni, ama ni hisia ya tahadhari? Ma ni mada, mada. Unaweza pia ile hotuba yako mada. Unaweza sema ya kwamba ni kuhusu siku ya kufungua hotuba kuhusu ufunguzi wa shule. Inaweza kuwa hotuba ya buriani, inaweza kuwa ni hotuba kuhusu nidhamu shuleni, inaweza kuwa ni hotuba kuhusu namna ya kutumia ama namna ya kutunza mazingira, hotuba kuhusu manufaa ya mazingira, hotuba kuhusu manufaa ya kupanda miti, hotuba kuhusu manufaa ya kula vyakula vilivyo na virutubisho vya kutosha ama lishe bora. Inaweza kuwa ni hotuba kuhusu safari, hotuba kuhusu siku ya matokeo ya mtihani wa kitaifa na mengineyo. Kwa hivyo mada ni lazima tuweze kuweka mada pale juu ili tuweze kujua ni hotuba kuhusu nini.
Hebu tuangalie namna ya kuweka ladha hotuba yako. Vipengele ambavyo huwa tunarejelea, pia tunasema ni fani za lugha, fani za lugha ambazo tunaweza tumia ili kuweza kuleta ladha ama kuweka ladha katika kile kifungu chako. Tunaweza tumia tashbihi, tunaweza tumia tashbihi, usisahau tunaweza tumia tashihisi. Tashihisi pia huitwa huaishaji. Tunaweza tumia sitiari, tunaweza tumia methali, tunaweza tumia methali, tunaweza tumia tanakali za sauti, tanakali za sauti na mengineyo na mengineyo. Hebu tuangalie mifano ya tashbihi. Tashbihi huwa tunatumia viunganishi kama vile kama, mithili na ja huwa vinatumika na vinginevyo. Viunganishi ni vingi. Kwa mfano, yeye ni mrefu kama twiga au yeye ni mrefu ja mlingoti. Naweza kuwa yeye alikimbia mbio kama za swara. Naweza kuwa ya kwamba yeye aliongea maneno mengi kama chiriku, kama chiriku, mfano wa chiriku. Tuangalie tashihisi. Tashihisi pia huitwa uhaishaji, ni mbinu ya kutia kitu kisicho na uhai uwezo wa kuishi. Kwa mfano, mlango ulimkondolea macho hadi akashindwa kuingia. Naweza kuwa ya kwamba kalamu ilikataa kuandika, kalamu ilikataa kuandika. Kwa hivyo nimeipea kalamu uwezo wa kuishi, kwa sababu ni kitu kilicho na uhai ambacho kinaweza kataa kufanya kitendo. Vile vile kalamu yangu ilikataa kuandika. Kitanda kililalamika kilipolaliwa. Naweza sema kwamba madirisha yalikataa kufungika ama kufunguka. Unaweza sema ya kwamba bahari lilimzungumzia ya kwamba asijinyonge. Bahari liliweza kumzungumzia. Kwa hivyo bahari limepewa uwezo wa kuishi na kuweza kutamka maneno kuzungumzia mtu ya kwamba asijitoe uhai. Tuangalie sitiari. Sitiari ni kufananisha kitu kimoja na kingine bila kutumia viunganishi. Huwa hatutumii viunganishi hususani tunapotumia sitiari. Kwa mfano, yeye ni twiga. Inamaanisha ya kwamba yeye ni mrefu. Yeye ni mlingoti. Inamaanisha bado pia yeye ni mrefu. Yeye ni chiriku. Inamaanisha ya kwamba yeye anaongea maneno mengi kama huyu chiriku. Naweza sema ya kwamba yeye ni nyundo. Haimaanishi ya kwamba yeye ni nyundo. Haimaanishi ya kwamba unaweza mchukua uweze kumtumia kugomelea msumari ama kutoa msumari kwenye mbao. La hasha, inamaanisha kwamba yeye ni mfupi kama ilivyo nyundo. Naweza sema ya kwamba yeye ni swara. Hii inamaanisha kwamba yeye ako na mbio nyingi kama zile za swara. Usisahau ya kwamba kuna nyingine, tunaweza pia tumia chuku. Chuku pia tutaweza kuiangalia vizuri sana. Methali huwa tunachagua methali kwa umakinifu sana. Methali huwa tunachagua kwa umakinifu sana. Usitumie methali tu hivi hivi. Usichukue tu methali kutoka mahali, kutoka kusini, unaileta hapa mashariki ili kuweza kuitumia ukifikiria kwamba methali ni methali tu. Elewa ya kwamba methali huwa inatumika kulingana na maana ya kifungu, maana katika ile haya unatumia, unazungumzia kuhusu nini. Ile methali ambayo unaleta lazima iwiane na ujumbe ambao umetaja katika kile kifungu ama katika ile aya ama paragrafu ambayo umeweza kuitaja. Msikilizaji, ningeweza pia, kuna kifungu ambacho nimeweza kukiandaa hapa kwa ajili ya kupeana mfano wa hotuba ambayo iko na ladha, hotuba ambayo imetumia fani zote za lugha. Pia tunaweza angalia tanakali za sauti. Tanakali za sauti ni miigo, pia inaitwa viigizi.
Tunaiga sauti ama milio ya hali au wanyama, kama vile tulia tuli kama maji mtungini. Tunaweza sema ya kwamba alitumbukia majini tubwi, au alianguka mchangani tifu, au alicheka kwa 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 kwa. Kwa hivyo hizo ni tanakali za sauti. Chuku ni mbinu nyingine huwa naipenda sana kuitumia katika vifungu mbalimbali ambavyo huwa naviandika. Ningependa uelewe chuku, ukijua tu kutumia fani hizi za lugha, natumai utafurahi sana kuandika visa mbalimbali, visa vya kuweza kutabasamisha, visa vya kuweza kufanya watu waburudike. Mbinu hii ya chuku ni mbinu ya kutia chumvi. Tia chumvi maneno ya uongo yanakaa ya kweli, yanakaa ya kweli. Maneno ya uongo yanakaa kuwa ni kweli. Kwa mfano, niliweza kusoma kifungu hiki. Niliweza kusoma kifungu hiki chini ya dakika moja. Niliweza kusoma kifungu fulani chini ya dakika moja. Haiwezekani. Naweza sema kwamba aliongea sauti kali, sauti nzito ambayo iliweza kutetemesha ulimwengu mzima. Naweza sema ya kwamba aliweza kuongea maneno 1000 chini ya dakika moja. Niliweza kuongea hadi watu wakasikia wakiwa kule nyumbani. Ninaweza sema ya kwamba alikimbia mbio kuliko umeme. Na unaweza fikiria msikilizaji ya kwamba unaweza fikiria namna umeme unavyo tokea. Umeme huwezi tokea zaidi ya sekunde hata 3 ama nukta 3, lakini unaweza fikiria kwamba alivyokimbia. Alikimbia akashinda hadi umeme. Hiyo ni mbinu ya chuku. Chuku ni maneno ya uongo yanatiliwa chumvi yanakaa ya ukweli. Usisahau ya kwamba tunaweza pia kuunda swali fulani, swali ambalo tunaweza kuliunda ili kuweza kutumia fani hizi za lugha, fani ambazo natumai utaweza kufurahia sana unaposikia kifungu hiki. Swali ambalo naweza penda kulitaja hapa ni andika hotuba, andika hotuba kuhusu siku ya kufungua shule. Pia tunaweza andika hotuba kuhusu, andika hotuba kuhusu mawaidha ya kuwapa wenzako siku ya kufunga shule. Siku ya kufunga shule. Hiyo ni mifano tu ambayo tumeweza kuiandika pale kwenye ubao, ya kwamba unaweza andika hotuba kulingana na kitu ambacho unakusudia kuandika. Usikiliza yangu, hotuba ya kuaga wengine, hotuba ya kuaga wengine au hotuba ya kusema buriani, kusema kwaheri kwa wale ambao ninaacha. Hii ni hotuba ambayo niliweza kuandika ukiwa mfano ili niweze kusomea wanafunzi waweze kuelewa barabara namna ya kutumia fani za lugha, namna ya kutia ladha katika kifungu chako. Ilikuwa kuhusu hotuba ya buriani, hotuba ya kuaga wenzako. Sikiliza, unapoandika hii hotuba ambayo ni mtu ambaye anatoa anaitwa hatibu, lazima tutaje kuna namna ya kuandika.
Kuna utangulizi. Utangulizi tunatanguliza kwa kutumia watu kulingana vyeo vyao. Unataja watu kulingana vyeo vyao kuanzia yule mkubwa hadi yule mdogo. Tunaanzia yule mkubwa anafuatwa na mdogo wake, inaenda hivyo hivyo mpaka yule mtu wa kiwango cha chini kabisa katika yale maeneo ama katika ile hadhira ambayo utakuwa ukitaja pale, ambayo utakuwa ukitolea hotuba yako. Vile vile haya ya kwanza inafaa kubeba vitu vinne. Haya ya kwanza inafaa kubeba vitu vinne. Kitu cha kwanza ni itifaki. Taja watu kulingana na vyeo vyao. Baada ya kuwataja, kitu cha pili, salimia watu. Salimia watu, wajulie hali zao. Ujue ya kwamba wako buheri wa afya, wako wazima, kitu kama hicho. Wewe mwenyewe waambie uko namna gani. Jambo la tatu, waambie sababu ya kuwaita. Hiyo ndio kitu wanapenda sana kuona katika aya ya kwanza. Aya ya kwanza nafaa kuona sababu ya kuwaita, manake huwezi waita watu watoke nyumbani kwao wakuje kwako kukusikiliza na hawajui wanakuja kukusikilizia nini. Lazima uwe na shinda mahali kama utawaambia sababu ya kuwaita. Jambo la nne, vile vile usisahau kutumia methali pale katika ya kwanza. Ni lazima, ni sharti, ni lazima kama mauti, hakika kama mauti, ya kwamba ni lazima kama ibada tuweze kutumia methali pale. Usiache tu methali haya yako imening'inia bila kutumia fani ya lugha. Aya pili ndipo tunaanza sasa kukuza hoja zetu. Unaweza tumia kiunganishi chochote ambacho unapenda kuweza kuleta pale aya ya kwanza ama ya pili. Kwa mfano, unaweza tumia swali balagha. Ni nani ambaye asiyejua lab lab lab? Unaweza sema kitu fulani. Nani ambaye asiyejua umuhimu wa kupanda miti? Ni nani ambaye hajui umuhimu wa elimu? Ni nani aliye kati yetu hapa ambaye hajui umuhimu wa kupata lishe bora? Ni nani ambaye hajui umuhimu wa kuwa na afya ni kitu cha muhimu ama ni jambo la kujivunia? Ni nani ako mahali hapa ambaye hajui ya kwamba usafi ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu? Vitu kama hizo. Unaweza sema ya kwamba ni nani asiyejua umuhimu wa miti? Basi kama kunaye ambaye hajui umuhimu wa miti, naam, aweze kutega masikio yake ndi ili tuweze kuelimishana na aweze pia kupata somo kuhusu umuhimu wa miti. Viunganishi ambavyo unaweza tumia ni kama vile aidha, isitoshe, hata hivyo, fauka ya hayo, mbali na hayo, mfano na vinginevyo. Viunganishi ni vingi sana ambavyo tunaweza tumia, na usitumie kiunganishi hivi hivi tu bila kutambua umuhimu ama maana ya kile kiunganishi. Kwa sababu kuna vile utatumia kiunganishi hadi wewe mwenyewe ujishuku, hadi wewe mwenyewe ujishuku. Hitimisho. Hitimisho, tamatisha hotuba yako kwa kuwashukuru watu. Manake wamekusikiliza, wamekupea muda, wamekupea wakati wao, wametega masikio yao ndi ili kuweza kusikia ujumbe ambao ulikuwa umekusudia kuwaambia. Shukuru hawa watu. Waambia kwamba kwa kuwa naona muda umenipa kisogo, kwa kuwa nimeona muda umenipa kisogo, niwieni radhi, naomba niweze kutia kitone kikuu ili tuweze kupata nafasi za kuweza kurudi kwetu nyumbani. Naomba Mungu wa majeshi aweze akawabariki na pia aweze akawalinde mnapoelekea nyumbani kwenu. Unaweka kitone pale. Kwa hiyo wale watu ambao watakuwa wamekusikiliza ama ile hadhira yako itaweza kukushukuru, wataweza kukupigia makofi kwa sababu umewaambia kitu cha muhimu sana. Sikiliza mfano wa hotuba ambayo niliweza kuiandika ili kuweza kupeana kama mfano wakati tunaweza kuandika hotuba ya kuweza kusisimua.
Kuna vitu nataka uweze kuangalia pale msikilizaji. Jambo la kwanza nataka uangalie fani za lugha zinatumika namna gani. Jambo la pili nataka uangalie utangulizi, tunatangulia namna gani utangulizi. Tuweze kuangalia tunavyotumia vile viunganishi, viunganishi vinatumika namna gani. Pia nataka uangalie namna tunavyotumia watu wa mahima, wakati, tukio, wahusika, mandhari, hisia na mada. Nataka tusikilize, naomba tuweze ukatege sikio lako ndi pia ili uweze kupata mawili matatu kuhusu namna ya kuweza kuandika hotuba ya kusisimua. Tutaanza na kutaja watu kulingana vyeo vyao. Hotuba ni kuhusu hotuba ya kuwaaga wenzangu ama hotuba ya buriani. Pale shuleni, kama kawaida hotuba kama hiyo, wakati kama ni kuwaaga basi lazima nitachagua wakati, ni kwa sababu siwezi waaga usiku, na wakati utakuwa aidha asubuhi, naweza kuwa adhuhuri au alasiri. Tukio ni nini? Katika hotuba hii ambayo naenda kusoma, tukio ni kuhusu kuaga wenzangu buriani. Wahusika ni akina nani katika kile kifungu changu? Hotuba ambayo nachagua, wahusika ni akina nani? Wahusika ni walimu. Pale shuleni kutakuwa na wanafunzi. Pale shuleni kutakuwa na wazazi ambao watakuwa wamekuja kupokea watoto wao kuelekea nyumbani. Pale shuleni kutakuwa na walimu na labda na wapishi, na usisahau ya kwamba kunaweza kuwa na wafanyikazi wengine pale shuleni ambao watakuwa wamekaa chini kusikiliza hotuba yangu ya kuwaaga. Mandhari ni maeneo, mazingira. Mazingira ni yepi? Mazingira ni maeneo ambayo nimechukua ili kuweza kutolea ile hotuba yangu. Mandhari hapa ni shuleni. Mandhari ama mazingira pale yatakuwa shuleni, kwa sababu hayawezi kuwa barabarani. Siwezi kuwa nimeandika hotuba kusema barabarani. Siwezi kuwa nimeandika hotuba kusema nyumbani. Mandhari yatakuwa shuleni, mandhari ya shuleni. Hisia, watahisi namna gani ninapowatolea ile hotuba? Lazima hotuba nichague hisia ambazo zitaweza aidha kuwafurahisha. Inaweza kuwa ni hotuba ya kuweza kuleta hisia za furaha, kuna hisia za huzuni pale ambapo nitakuwa nimetoa hotuba, watu wanaona kana kwamba wataniona tena. So it's like nimewaacha na tumeagana kabisa ama tumetengana kabisa. Hawajui ya kwamba milima ndio haipatani, lakini watu huwa wanapatana. Mada nitaweza kuchagua ama wewe mwenyewe pia utanichagulia mada baadaye baada ya kusoma kifungu kile. Kwa mfano, mwalimu mkuu, naibu mwalimu mkuu, walimu, wazazi na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Hamjambo tena? Naam, ninayo furaha ya kutosha, ninayo furaha, ninayo bashasha tola tola, kusimama kandamnasi yenu, kutoa hotuba kuhusu buriani. Kwa hivyo tumesema sababu kwa nini umeita wale watu, umejibu swali ni kuhusu buriani. Aidha, nitakuwa mtovu wa nidhamu nisipowashukuru kwa kuacha kazi zenu kende kende na kujiwasilisha mahali hapa ili kuweza kusikiliza hotuba yangu. Ni nani asiyejua ya kwamba mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo? Alama ya mshangao, alama ya kiulizio. Maanake hilo ni swali balagha ambayo pia tulisahau kuweka hapa. Kuna swali balagha, swali balagha. Swali balagha ni maswali ambayo msikilizaji huwa hayahitaji majibu, Katika haya ya kwanza nataka uangalie vile tumeweza kujibu swali. Tumetaja watu kulingana vyeo vyao, vile vile tumeweza kuwashukuru kwa sababu ya kuacha kazi zao, na vile vile tumeweza kuambia sababu ya kuja ni kuhusu hotuba ya buriani, na methali ambayo imeweza kutumika pale ni mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Kuna methali nyingine tunaweza taja kama vile ni nani asiyejua ya kwamba mtu hakatai wito bali hukataa aitiwalo.
Alama ya kiulizo. Aya ya pili, alfa, alfa kabisa. Alfa ni mosi au kwanza kabisa. Nitakuwa mtovu wa nidhamu ikiwa nitasahau kuwatambua wandarisi wetu. Wandarisi ni walimu. Kwa hivyo, kwa sababu unaaga kila mtu, hauagi wanafunzi wenzako tu, bali pia utaaga walimu, utaaga wapishi, utaaga wanafunzi wenzako na wengineo, walinzi, kuna madereva, utawaaga. Kwa hivyo tunatanguliza walimu. Nitakuwa mtovu wa nidhamu ikiwa nitashindwa kuwatambua walimu wangu. Walijitolea muhanga kuhakikisha tunayaelewa barabara masomo yetu, mfano wa sumaku. Wametufanya tuwe wa kupigiwa na kumezewa mate. Hakika kama mauti, hakika kama mauti, tumetumia tashibihi. Hakika kama mauti, hakika kama mauti, walifahamu ya wahenga kuwa kinolewacho hupata. Methali ingine imetumika, kinachonolewa huwa kinapata makali. Pia baraka ziwaandame. Aya ya pili imeisha hivyo. Aya tatu, isitoshe, kiunganishi kimetumika. Isitoshe, siwaachi wavyele wetu kwa kutufaa karoni. Pia unaaga wavyele kwa kutufaa karoni, wameyakidhi mahitaji yetu. Yakini yakinifu walielewa kuwa elimu ni kurunzi gizani hung'aa. Methali. Si hayo tu, walishughulikia hisia zetu tulipokuwa ama tulipobanwa na ndwele kochokocho. Hakika ni mzazi yupi angependa kumuona mtoto wake akiwa mgonjwa? Swali mbalaga, swali ambalo halihitaji kujibiwa. Na msikilize, kwa nini tunauliza maswali mbalaga? Ni hili kuleta watu katika ile hali yako, ili uweze kuwaleta wawe karibu na wewe ama uwe pamoja na wewe, wasiye wakawa wamesinzia popote pale watakuwa wamekaa chini. Mtoto akibebwa hutazama kisogo cha nina yake. Hiyo ni methali ambayo imetumika ya kwamba mtoto akibebwa huwa anaangalia tabia za wakuu wake. Hatuna budi kuzifuata nyendo za wazazi na walimu wetu. Tuige yaliyo mema na tuambae yasiyo mema. Kuna mambo mengine ambayo wazazi huenda wamefanya ama walimu ambayo si mema. Kwa hivyo tunafaa kuiga mambo ambayo ni mema, yasiyo mema na tuyaambae, tuyaache kama tunavyoambaa ndwele. Naomba tukate shauri, tuzingatie ya wakuu wetu, kwani asiyesikia la mkuu huvunjika guu, au asiyesikia la wakuu huona makuu, au mtoto mkaidi afaidi hadi siku ya Idi. Aya nyingine, lazima kama ibada, tumetumia tashibihi tena. Tashibihi, lazima kama ibada, lazima kama ibada, ndoto zetu zitimie ili aushi yetu ya alafu iwe ya kuvutia. Hali kadhalika viunganishi. Hali kadhalika kwa wanafunzi wenzangu, sina budi ila kusema fimbo ya mbali haimuui nyoka. Aidha, kamba ya mbali haifungi kuni. Kuwa marafiki wa dhati wala si shati. Hakika wazee walisema nini? Wazee walisema akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Tumetumia methali nyingi sana katika ile aya ama ile paragrafu ya kwamba akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Pia kuna methali nyingine tumetumia ya kwamba kamba ya mbali haifungi kuni au fimbo ya mbali haimuui nyoka. Ni methali ambazo zinatumika kurejelea marafiki. Kwa hivyo sikiliza usikie kwa nini zile methali zimetumika. Tulielewa kuwa nia ikiwa moja, kilicho mbali huja karibu. Tumechanga mbia, hiyo kuchanga mbia ni nahau ya kuonyesha ushirikiano. Tumechanga mbia tukielewa bayana kuwa jifya moja haliijiki chungu. Methali ni nyingi sana tumetumia, lakini zote zimekubalika, maanake zimeendanisha na ujumbe wa ile aya ya kwamba Njifya moja halijiki chungu. Ni kweli kwa sababu kuchanga mbia ni kushirikiana katika kutenda jambo. Anarejelea wanafunzi ambao wamechanga nao mbia, amerejelea wale wanafunzi ambao wameshirikiana nao kutekeleza ile kusudi ambayo ni masomo, na sasa ni kuaga na waaga, maanake ameshirikiana na wao sana, ameshirikiana na wao sana kutekeleza jambo. Msikilizaji, naendelea, nakumbuka midahalo tuliyofanya pamoja. Kaski hii tunaachana. Naam, kilicho na mwanzo hakika hakikosi mwisho. Naomba tujiamini kama bundi gizani kuwa baada ya majuma matatu kila mmoja atakuwa mwenye furaha mithili ya tasa aliyekopoa salama salimini. Hapa tumetumia tamathali mbalimbali za lugha. Tumetumia fani ya kwanza, methali. Methali ambayo tumetumia unaijua vizuri sana ni baada ya dhiki. Tunaachana. Naam, kilicho na mwanzo hakika hakikosi mwisho. Naomba tujiamini kama bundi. Hiyo ni tashibihi ambayo imetumika pale. Tashibihi, tujiamini kama bundi gizani. Baada ya majuma matatu kila mmoja atakuwa mwenye furaha mithili ya tasa aliyekopoa salama salimini. Kwa hivyo hapo tumetumia tashibihi tena kwa sababu ya kutumia neno mithili, mithili ya tasa. Wanafunzi kwa jumla, kuweni mlivyokuwa humu. Kumbatieni heshima mikononi na shikamoo midomoni. Zaidi ya hayo, saidieni wakubwa kwa wadogo. Mkumbuke heshima si utumwa, naye aliye na heshima huheshimiwa. Ni kweli, aliye na heshima huwa anaheshimiwa. Msikilizaji, naomba uweze kujua kwamba hapo tumetumia methali. Methali ambayo tumetumia ni ya kwamba heshima si utumwa, heshima si kutumwa, na kwamba tukumbatie heshima mikononi na nyingine kwenye midomo. Tunapowasalimia wakubwa wetu tuwasalimia kulingana na heshima ambayo tumelelewa nayo. Kama ni mkubwa unamsalimia kwa shikamoo na yeye atajibu kwa marahaba, na kama ni kwa wenzako hapo utawasalimia kwa cheichei, nao watajibu kwa ewa, na kama ni walimu wako utawasalimia kwa shikamoo, maanake wamekuzidi umri. Tusisahau ya kwamba tunatumia unapoendelea kuzungumza ama kutoa ile hotuba yako, ni vizuri uwe unaangalia hadhira yako. Usiangalie tu kile ambacho uliandika, unaangalia hadhira yako kama unavyoona nikiangalia hadhira yangu kule imesimama. Unaona hadhira yangu wamekaa kutoka huku hadi pande nyingine, wote naweza waangalia. Utasikia mwishoni mwa hotuba yangu wakipiga makofi, nikitaja methali wanapiga makofi, wanafunzi wanashangilia. Wanafunzi wiye, naona tuko pamoja sana. Hali kadhalika siwaachi wapishi wangu, wapishi wangu siwaachi kamwe. Chakula chenu kilikuwa kitamu mithili ya asali. Naam, msichoke kuwafaa wengi maishani, mkumbuke tenda wema nenda zako. Msitende mema mkitegemea kutendewa. Madereva nao, madereva nawaona pale, madereva nao Mungu awabariki na watende mema. Haki, muendeshe vizuri na kwa upendo magari ambayo mumepewa, ili tuweze kutumikia hawa wanafunzi pamoja na jamii kwa furaha na amani. Wabu nao heko kwenu, mlikaa ange usiku kucha mwa kumenyana na adui yeyote ambaye angetuvamia kwenye dahalia na gane. Nani kama nyinyi? Wanafunzi wanaobaki na wasihi muwe wenye indili za duduvule agogotaye gogo la mti. Msiye daima mkalaza damu. Mkumbuke ajizi ajizi ni nyumba ya njaa. Fuateni nyayo zetu popote mwendapo. Shukrani kwa kunisikiliza. Mungu awabariki na baraka zake ziwaandame.
Inshallah. Msikilizaji, hiyo ndio ilikuwa hotuba ambayo iliweza kutolewa na mwanafunzi ama ambayo ingetolewa na mwanafunzi siku ya buriani. Siku ya buriani ni siku ya kuaga wengine, maanake unawaacha na utarajii kuwaona hivi karibuni. Buriani ni maagano ya muda mrefu na jibu lake ni buriani ndawa. Kwa hivyo hawa wanafunzi ambao umewatolea hotuba, kuna kitu ambacho umewaweza kuwaweka kwenye akili zao, umeweza kuwashauri, umeweza kuwapa motisha kwamba ni vyema wazidi kuwaheshimu walimu, waweze kuzidi kufanya kazi za walimu. Wasisahau ya kwamba kazi kujituma ni kujituma darasani na pia kujituma kwenye maisha yao. Wasisahau ya kwamba heshima yao si utumwa. Wasisahau ya kwamba heshima ambayo wamefunzwa pale darasani, kanisani, ya kwamba hiyo ndio mwisho. Nje pia waende wakijua kwamba heshima ambayo walikuwa nayo na waendelee nayo. Naomba niweze kutamatishia hapo nikitumai ya kwamba nimeweza kusaidia msikilizaji wangu namna ya kujiandaa, namna ya kuandika hotuba ya kusisimua, namna ya kutumia fani za lugha tunapoandika ile hotuba. Fani za lugha mnaziona hapa, namna ya kuweza kutumia vipengele ama mtindo fulani watu wa mahima ili kuweza kuandika hotuba ambayo itakayoweza kupigiwa mfano na watu ambao watakuwa wamekusikiliza. Insha.